Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy, Too Pain, kama maumivu ya kuibeba dunia. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Siku hiyo ilikuwa siku ya Jumapili, siku ya kwenda kuabudu. Mashaka jambo hilo hakulijali, si kwamba hakuwa na dini, ni Mkristo haswa. Hufikia kusema, mimi hata mkinichanja, mwili wangu mtakuta damu ya Kristo. Tatizo lake alipenda sana pesa, ingawa hakuwa na maana ya kuziabudu. Biblia imo ndani. Husoma neno la Mungu kila apatapo muda na humuomba vile vile. Haonekani kanisani hata siku za harusi. Tangu miaka kadha wa kadha alipoingia kanisani kwa ajili ya kutoa taarifa ya kifo cha baba yake, hakuwahi tena kurudi. Hata katika maisha yake binafsi aliishi pasina kujua kanisa lake liko wapi. Tabia ya kuwa mbali na kanisa haikumuanza ukubwani, bali ilianza kidogo kidogo tangu alipokuwa mdogo. Alikuwa akiulizwa sana kuhusu kutopenda kwenda kanisani. Jibu lilikuwa ni moja tu, Mungu yupo popote, si kanisani, si nyumbani. Ananiona. Walipoongeza maneno ya kumpinga, yeye pia alijitetea. Unaweza kwenda kanisani kila saa na bado ukamwasi Mungu kila sekunde. Kwa hiyo tusifuatiliane. Ni maneno hayo yaliyomaliza mzozo na wenzake. Tabia yake ikakua na mazoea yakaongezeka zaidi. Akajikuta anasahau kabisa hata misa za kanisa na mambo mengine mengi. Kama Jumapili nyingine zote zilivyo, aliamka na kumwamsha Maduhu kisha kumsihi wawahi sokoni, maana siku hiyo yawezekana biashara ikawa njema kwa kuwa wengi wana hawatokwenda kufanya biashara. Hivi mume wangu, unadhani kwa kuwa wewe humjui Mungu na wenzio hawamjui? Mkewe alisema pindi alipomwona mumewe akimsisitiza Maduhu kula haraka haraka ili wawahi kuondoka. Una maana gani mke wangu? Ah, leo ni Jumapili, badala umwambie Maduhu ajiandae kwenda kanisani, wewe unamwambia ajiandae na kwenda huko kazini. Haha. Tangu lini Maduhu akajali mambo ya ibada? Eti Maduhu, na wewe unahitaji kwenda kupiga makofi na kuyakalia mabenchi kanisani, ukiona ni thamani kuliko kuingiza pesa? Hapana, kwanza mimi sina dini, ila nina Mungu tu. Ha? Ni vipi usiwe na dini halafu uwe na Mungu? Kwa sababu binafsi kaka nazijua mwenyewe. Haha, wewe kiboko, akaongeza. Mke wangu, unaona? Mtu kama huyu ndo umwambie aende kanisani kweli? Si bora nimchukue na kumfunza kuingiza hela, siku moja awe bilionea. Ha. Mke wa Mashaka akakasirishwa na jambo lile, lakini hakuwa na mamlaka ya kuziingilia hisia binafsi za mtu kwa kile alichoamini. Akaona Maduhu pamoja na Mashaka ni wale wale, tena wamepatana. Alichofanya sasa ni kuichukua Biblia yake na kuwatupia ufunguo, kisha akaaga na kwenda zake kanisani. Akawaacha Maduhu na Mashaka wakiendelea kupata chakula. Ndio hivyo tena, na ndio alivyo, inabidi umzoee tu. Wakaendelea kupata chakula mpaka hapo walipomaliza. Mashaka alifunga mlango na kuzificha funguo sehemu anayoijua mwenyewe, kisha wakachukuana na kuondoka zao. Hata walipofika kazini, majukumu yaliendelea kama kawaida, kama ambavyo matarajio ya mateso ya Mashaka yalivyokuwa. Siku hiyo haikuwa na wauzaji wengi, kitendo kilichopelekea yeye kuuza sana. Yaani aliuza sana siku hiyo kwa sababu wenzake wanaouza hawakuwepo. Mpaka kufikia majira ya jioni alikuwa vyema na kumshukuru Mungu wake. Ila mdogo wake Maduhu, ingawa siendi kanisani, lakini mimi ni Mkristo. Hata ndani ya damu yangu yupo Kristo. Unanishangaza wewe, yani hauna dini kabisa. Mashaka alianzisha mazungumzo. Ni baada ya wao sasa kuwa wamefunga na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Siku hiyo waliamua kutembea kwa miguu, hawakuona haja ya kupanda gari kutokana na matakwa ya Mashaka. Mungu ni imani yako, naomba tuachane na hayo. Mimi si mtu wa dini, ninaamini Mungu ni mmoja. Vipi dini ziwe zaidi ya milioni? Sasa unadhani hata kama ningetaka kuabudu ningeenda wapi alipo Mungu? Lakini hiyo sio sababu. Dunia inaelewa na kutambua kuwa Yesu Kristo peke yake ndiye aliyekubali kusulubishwa msalabani kwa ajili ya kutuokoa. Haipingiki kuwa Ukristo ndio njia pekee ya kukupeleka ukaonane na Mungu wako bila hata kusumbuka, ama hujui nini. Ni vizuri pia, lakini hata wale wanaoabudu miungu na wao wana sababu nzuri tena zaidi ya zile unazoziamini wewe. Sawa, ila ukitaka ufanikiwe nenda kwa Yesu. Wangapi wapo kwa Yesu na bado hawajafanikiwa? Ah, basi hao ujue hawajakomboka haswa haswa. Biblia inasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Sasa wewe huitaki hiyo njia? Hiyo ni Biblia imesema, sio mimi. Hata hivyo baba yangu aliniambia hawa watu wa kale walikuwa na matatizo sana, yaani walioyasema wanataka yawe. Sasa Biblia ni kitabu. Ipo siku na mimi nitaandika cha kwangu kama nikitaka, ikiwa nitajua kusoma na kuandika. Lakini zile ni sheria za Mungu, hata mimi za kwangu nitaziandika na kuziita sheria za Mungu kama nikitaka. Sipendi masuala ya kidini kaka. Mungu wangu, inakuwaje mtoto mdogo unakuwa na akili kiasi hiki? Mashaka alipoona ni kama ameshindwa kuyatumia maneno yake vyema kumvuta Maduhu, hapo akabadilisha mada na kuanza kuongea mambo mengine tofauti na hayo. Sasa hujui kwa nini tumeamua kutembea kwa miguu na hata kuwahi kufunga? Kumbe sababu ni kutaka tupite uninunulie nguo za shule. Shemeji yako alishakununulia kaptula, sema labda hajakuonyesha. Hapa tunaingia mlango mmoja kwa ajili ya kutafuta shati la shule peke yake. Basi waliingia na hata kufanya kilichowapeleka. Walipomaliza waliendelea na safari yao. Kuna wakati walipiga soga, lakini kuna wakati walitulia kimya. Hata hivyo mwisho wa siku waliweza kufika nyumbani. Ndani ya siku zote ambazo amewahi kuishi duniani, hakuna siku ambayo amewahi kuisubiri kwa hamu kama hiyo. Ingawa siku za sikukuu ilionyesha furaha yake kutokana na utazamaji wa filamu nyingi za kwenye kumbi za sinema, lakini bado siku hizo hazikufikia hamu na shauku ya siku hiyo. Ni jambo ambalo kwake aliamini ni ndoto tu. Hakutaka kuamini kama ni mwili wake kweli umevaa sare za shule. Bado aliendelea kukitazama kioo kwa bashasha na furaha. Hamu yake ilikuwa ni kwenda shule. Marehemu baba yake hakuwa na elimu. Marehemu mama yake pia hakuwa na elimu. Hata kaka yake aliyoitafuta elimu kwa machungu yote kwa ajili ya siku moja kuja kusaidia familia yake bado hakuipata. Maneno ya kaka yake yaliishia akilini mwake. Elimu ni ufunguo wa maisha. Akifikiria ikiwa maisha ni makubwa na magumu, vipi ufunguo wake wa elimu na aiwache hivyo hivyo? Elimu ni ukombozi. Bado hayo ni yalielewesha hasa hasa akili yake na kumfanya ajisemee kimoyomoyo. Basi kama elimu ni yote hayo, nikiikosa mimi nitakuwa bure. Hata hivyo maneno hayo yalibaki kuishi kama ndoto, kwani tayari hakuwa na mwelekeo, hakuwa na wa kumsomesha, hakuwa na mbele wala nyuma. Leo hii kufumba na kufumbua, ameyavaa mavazi yanayoitwa uniform ya wanafunzi. Kiukweli siku hiyo alikuwa na hamu nayo, tena ni kama alikuwa akiona inachelewa kufika kila saa. Kaka, na kuhakikishia kile ulichokuwa unakisema na kukiomba, basi mimi nitaenda kukikamilisha, alijisemea huku akitazama kioo kwa macho ya namna yake. Baada ya maandalizi, alielekea sebuleni na kumchukua Mashaka ambaye alikuwa akimsubiri. Kisha akaianza safari ya kuelekea shuleni kwa ajili ya kwenda kuripoti kama ambavyo walikuwa wameweka maelekezo siku ya Ijumaa. Kwa hiyo umeamua kuniacha niwe naenda kazini mwenyewe na wewe uende shule? Haha, amna kaka, usijali. Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunaenda sote kama ukiwa na muda, sawa? Si unajua wewe ni zaidi ya rafiki kwangu. Wakafurahishana kidogo pale kabla ya umakini kuwatwaa. Nikiwa kama mlezi wako, napenda kukusihi tu. Huko shuleni si sehemu ya kufanya jambo unalojisikia kufanya na kujua vyema na hasira zako. Hivyo punguza. Tofauti na hivyo waweza kufukuzwa hata kabla ya kuja kukamilisha ndoto ulizokuwa unaziota. Sawa? Akili ya mtaani uiache mtaani. Ukiingia darasani, msikilize mwalimu anachokufundisha mpaka uelewe, na hiyo ndo siri ya mafanikio. Nimeyatunza maneno yako kaka, na kushukuru. Basi waliendelea na safari hata walipofika sehemu iliwabidi wachukue pikipiki na kupanda. Moja kwa moja wakapelekwa mpaka shuleni. Pikipiki iliwatua na kuwaacha huru baada ya wao kuwa wamelipia. Hapo wakaifuata njia iliyokuwa inaelekea kwenye geti la shule. Walipofika wakatazama hadi ndani wakazama. Walipitiliza moja kwa moja hadi ofisi ya mwalimu mkuu wa shule. Kisha Mashaka akakamilisha taratibu zote. Sawa, wewe usiwe na shaka. Nimemuita mwalimu wa darasa aende kupeleka kadi darasani, darasa ambalo atakuwa anasoma.
Nashukuru sana mwalimu. Naombeni ushirikiano wenu kumfanya mtoto huyu aweze kujipatia elimu ya kutosha. Ondoa shaka, nasi tunakutegemea wewe kutuonyesha ushirikiano. Basi wakaagana. Maduhu akaongozana na mwalimu aliyekuja kumchukua. Akapelekwa hadi kwenye darasa moja ambalo kwa nje lilisikika likitoa kelele tu. Alidhani kelele hizo zingedumu mpaka kuingia kwake ndani ya darasa hilo, lakini kitendo cha kushangaza baada ya wanafunzi kumuona yeye akiwa kaongozana na mwalimu, sauti mbili tatu zilisikika zikiwasihi wengine watulie na walalie madawati. Nyamazeni! Maduhu pamoja na mwalimu wake waliingia darasani na kulikuta darasa lipo kimya, nyuso za wanafunzi wote zikiwa chini ya madawati. Ukimya ule ulimshangaza Maduhu, akawaza, mbona ni hili darasa lililokuwa na kelele kama kirabu cha pombe? Na vipi darasa hili hili liwe kimya? Tena wanafunzi wanaonyesha dalili zote za kuwa usingizini. Akiwa ndani ya tafakari hiyo, mara alisikia sauti ikisema, moto! Elimu ni haki ya yani watoto wakati wanasalimia sasa pale. Elimu ni haki ya kila mtu. Shikamoo mwalimu. Mwalimu akaitikia salamu ile, kisha akawaomba wanafunzi waweze kukaa, maana walikuwa wamesimama kwa ajili ya kutoa salamu. Huyu mnayemuona hapa ni rafiki yenu mpya ambaye mtakuwa naye humu, na ninachowaomba ni nyinyi kumuonyesha ushirikiano wake kwake. Tabia zenu za vurugu vurugu msimfunze, muwe wema. Akapumzika kidogo na kuanza kuangaza angaza huku na hukule, akiwa kama mwenye kutafuta kitu ndani ya darasa lile. Basi alipoyaridhisha macho yake aliendelea. Hata hivyo halitokuwa jambo la busara endapo atakaa bila kujitambulisha. Nimruhusu sasa ajitambulishe mbele yenu, rafiki yenu huyu mpya. Tafadhali jitambulishe. Maduhu akasimama vyema na kulitazama darasa kiumakini. Kwa majina na akasema, kwa majina naitwa Maduhu Mashaka. Niko hapa kwa ajili ya kutafuta elimu. Nilipenda ushirikiano wenu maana peke yangu siwezi. Naomba mnipokee. Darasa likasikika kwa sauti moja kubwa, karibu! Haya, nadhani sasa hakuna la ziada. Nani angependa kukaa na Maduhu, rafiki yenu huyu? Darasa zima kimya. Narudia tena, nani angependa kukaa na Maduhu? Bado hali ikawa ile ile, wote kimya. Kitendo kile kilimshangaza sana Maduhu. Ni vipi kati ya wanafunzi wa darasa zima asipatikane hata mmoja wa kukubali kukaa naye karibu? Lakini hakuwa na namna, ikabidi awe mpole huku ugeni wake akiuhifadhi moyoni tu. Maduhu mwalimu sasa akamshika mkono na kumpeleka hadi kwenye dawati moja. Akamkuta msichana mmoja peke yake akiwa amekaa. We Safia, Subira yuko wapi hapo? Mwalimu alihoji. Subira sijui ameenda uani, hata sina uhakika, ila alikuwepo kabla hujafika. Sawa, kuanzia leo nyinyi mtakaa na Maduhu hapa, mwalimu alisema. Tena awe anakaa katikati yenu na si mmweke mwishoni, sawa? Ndiyo mwalimu, nimekuelewa, akajibu kwa shingo upande. Maduhu akaketishwa pale, kisha mwalimu akaondoka zake. Hakuna kilichokuwa mbele yake zaidi ya upweke. Sawa, yumo darasani, lakini hana wa kuongea naye. Kila mmoja alimtazama na kuendelea na mambo yake. Hakuna hata aliyemjali. Binti wa jina Safia, yeye ndio kwanza anaendelea na kuchora michoro ya magauni kwenye daftari. Maduhu alitamani sana kuanzisha mazungumzo na binti yule, walau wafahamiane, lakini kila alipomtazama alibaki kuiona sura iliyojikunja na kutengeneza neno na kuchukia usoni mwa binti huyo. Labda angeanzisha mazungumzo hata hivyo hivyo, lakini haikuwa rahisi. Ni vipi azungumze na mtu mwenye kuchukia kuzungumza na michoro ya magauni tu? Hata mazungumzo yenyewe angenoga kweli? Ni hayo yaliyopelekea yeye kuwa mpweke sasa. Basi wakati wote huo darasa zima lilimezwa na kelele, huyu akifanya lile, yule akifanya hiki. Jambo lile halikumfurahisha Maduhu. Akatamani walau atoe sauti yake na kuwazuia kelele wanafunzi wenzake, lakini alipofikiria kuwa yeye ni mgeni ikabidi awe mpole kwanza. Mlango wa darasa ulifunguliwa, kiboko kikatangulia kabla ya mtu. Kila mwanafunzi aliyekiona kiboko kile mlangoni alijikuta akilalia dawati lake pa.
Huku wale waliokuwa wakizurula nao wakiyakimbilia madawati yao na kujilaza. Wengine wakikoroma kabisa. Sekunde moja darasa zima lilikuwa kimya. Hakuna hata mmoja aliyezungumza wala kunong'ona. Hata hali ile ilimshangaza Maduhu ambaye yeye alikuwa akiyatazama yote hayo yaliyokuwa yakiendelea. Mwanafunzi mmoja akatokeza mkononi akiwa na fimbo. Kicheko kikamtoka. Nyie sio mwalimu, kumbe ndio Subira, mwanafunzi mmoja alisema. Ila wewe Subira wewe, hayo maujinga yako hayo, wengine walisema, huku wakiyapamba maneno yao na kicheko. Unatutisha bwana, wapo waliongea hivyo. Kumbe ni mwanafunzi mwenzao tu ndo kaingia kashika fimbo. Basi waliamka na kuendelea na shughuli zao za fujo zile na vurugu. Naam, alikuwa Subira haswa, ingawa uso wake ulikuwa ni wa upole, lakini matendo yake hayakusadifu. Sare nadhifu ziliupendezesha mwili wake na mengineyo mengi. Waweza muita mpiga kelele asiye na makuu ama mjinga asiyejali ujinga wake. Ita uitavyo. Angetambua, lakini kubwa zaidi bado lingebaki jina lake Subira. Alitembea kwa mwendo wa kuhesabu. Alipofika kwenye dawati lake, sura yake iliyokuwa imemezwa na tabasamu kutokana na kile alichowafanyia wanafunzi wenzake ilimuondoka ghafla. Hasira ikamuingia. We Safia, umemleta mme wako hapa kwenye dawati letu. Afanye nini? Hebu mtoe haraka. Subira aliongea kwa sauti ya juu yenye shari. Wewe ishia hapo hapo, kwani mimi ndo nimemleta? Si ungemwambia mwalimu fimbo fupi ya mtoe? Fimbo fupi. Halafu jitu hata halina aibu limekaa tu, halioni hata haya kukaa na wasichana. Ha? Kumbe ameletwa hapa na mwalimu. Basi alisema huku akiweka mikono yake kiunoni. Haya we dume jike, toka hapo haraka. Nafumba na kufumbua nisikuone hapo sasa hivi. Ingawa maneno yale yalimuumiza sana moyo wa Maduhu, lakini hakuwa na namna. Angekuwa mwingine, haraka angezozana na binti yule, huku akizaa makosa mengi sana, ama angemshushia kipigo kutokana na matusi yasiyovumilika. Lakini yeye hakufanya hivyo. Hakuna jambo asilolipenda kama kuongea sana. Kichwa chake humuuma pindi atoapo maneno mengi mdomoni. Cha kuongeza ni jinsi gani angeweza kubishana na msichana. Akainuka na kutoka juu ya dawati lile, kisha akasimama pembeni. Lakini wewe Subira, sio vizuri hivyo. Kiongozi wa kike wa darasa lile alionekana kuumizwa na jambo lile hata akashindwa kuzuia kauli yake. Wewe, tena tusifuatiliane, unanielewa eh? Subira alijibu huku kidole chake cha shahada kikimuongoza kiongozi yule, yaani monitress. Lakini Subira, huyo ni monitress, utasemwa na mwalimu wewe, Safia alisihi. Hata kama akiwa ni waziri ama raisi, ni juu yake, atajijua mwenyewe. Muache aendeleze na bichwa lake. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia simulizi yetu nzuri ya Too Heavy Too Pain. Na kama ni mara yako ya kwanza na kukumbusha, usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.